Katika kuelekea siku 16 za ukatili wa kijinsia, shirika la Kingnet kwa kushirikiana na Action Aid nchini NORAD limejumuisha wakazi wa Kilwa wakiwemo wanafunzi kutoa elimu juu ya mradi wa elimu kupitia rasilimali za ndani kwa bonanza la wanamichezo mbalimbali wa shule 30 zilizojitokeza mradi huo wilayani Kilwa.
Bonanza hilo lililoanza kwa maandamano katika mitaa mbalimbali ya mji wa Kilwa Masoko na baadaye kufuatiwa na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa mikono na miguu katika pamoja na burudani. Wito huo umetolewa kwa wazazi, jamii na asasi za kiraia kuhakikisha elimu inaboreka kwa kupinga ukatili hususani kwa mtoto wa kike kupewa kipaumbele katika masomo. Akihutubia wakazi wa Masoko katika uzinduzi wa bonanza hilo, mwenyekiti wa Kingnet alieleza kuwa mwaka huu ikiwa ni mwaka wa 25 toka maadhimisho hayo yaanze, wilaya hiyo ya Kilwa imeendelea kutoa elimu ya kupinga vitendo hivyo kwa kutoa mafunzo mashuleni ikiwemo michezo ili jamii ione umuhimu wa kukabiliana na wanaofanya unyanyasaji ikiwemo ndoa za utotoni.
Kupitia michezo, kwa sababu michezo ni urafiki, na michezo hii tumeshirikisha shule mbalimbali, kata mbalimbali kama kata ya Masoko na kata ya Kivinje. Kwa hiyo uwepo wa wanafunzi au uwepo wa watoto katika michezo ni moja ya hamasa ya kuhamasisha watu, jamii kuchukia na kupinga vitendo hivi vya kikatili vya kijinsia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa polisi Sadiki Kajosi akimwakilisha kamanda wa polisi wilaya ya Kilwa ameeleza kuwa jeshi hilo limejipanga kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia ikiwemo wazazi kunyanyasa watoto kwa vipigo.
Kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, mtoto anatambulika mpaka atakapofika miaka 18. Kwa hiyo chini ya miaka 18 bado tunamtambua kwamba huyu ni mtoto.
Serikali iangalie sana vile kwa mashuleni, sababu mashuleni kwa muda mwingine ndio inatokea sana unyanyasaji wa watoto. Vile vile hata majumbani, muda mwingine sana kwa watoto wa kike. Mtu kama darasa la saba, elimu darasa la saba, anataka endelee kidato cha kwanza, mtu anasema wewe baki nyumbani na baki kuolewa.
Walemavu kunyanyaswa wapate elimu. Pia kuna ukatili wa wanawake kama kukeketwa au mila potofu.
Afya, na kwa kuwa leo walimu wengi wamewakilisha, nasema idara ya afya imeandaa kuwapa mfuko wa bima wa afya kwa vikundi.
Kisa Mwepiana, Channel 10.